Ukweli mnani niwaambie ukweli leo. Huyu koti moja na Mandago na DK yule Asoi waliibia kura Bitok. Oh, hawa. Waliibia kura Bitok. Lakini wewe kaa chini wewe. Alafu wacha niwape story. Lakini mimi kwa kimoyomoyo, yani nilikuwa nimechanganyikiwa. Huyu naye ameteseka sana akiomba hii kitu. Huyu pia alikuwa candidate wangu wa kwanza kusukuma. So sikizeni. Unajua, I want to make it clear ndio watu wawache siasa ya ujinga. Wakati walisema kura irudiwe ya senator na ya huyu na ya governor, mimi nikamwambia boss, tutamwaga damu Uasin Gishu. It's not necessary. Wacha iende hivyo. Na nikatafuta huyu Bitok nikakaisha yeye chini. Roho yake ilikuwa ngumu sana. Lakini to cut the story short, sisi saa hii tunakunywa chai wote. Bitok, governor, Mandago na kila mtu, sisi ni timu moja. Na hata tumekubaliana hata 2027 tutaongea. Hatutaki vita ama namna gani? Na huyu koti moja huyu ameteseka sana. Huyu unajua hata hiyo siku ya nomination alikuwa anataka kupiga kila mtu. Yaani alikuwa anaona sasa ni kama kila mtu ni mwizi, wanataka kumuibia. Na hawa ndio wameiba, unajua? Lakini sasa nikasema tu ni sawa. Nikasema tu ni sawa. So hii dunia tu ni hivyo jameni. So tuvumiliane tu tukienda mbele ama ni aje? Sasa karibu koti moja, wewe ni mtu yangu na mimi ni supporter wako. 2027 mimi nakukampenia mbaya sana.